Nigetha ecagũrĩre. Naibu wa rais, karibu hapa. Haya, haya, haya. Tuthikanĩrĩrie ndoto. Mheshimiwa Naibu wa Rais, Majority Leader na wenzangu. Today I'm a very proud man. It is exactly 6 months since you assumed the office. Ukaingia ofisi ya Deputy President. Na within 6 months umezunguka Kenya na umesema hata Kirinyaga haitaachwa na nyuma. Mpigie. Bwana Deputy President, unajua ukienda nyumbani unapitia Kirinyaga. The other day ulikuwa Mwea, leo uko hapa Kirinyaga Central na najua in 2 weeks time you are coming somewhere else. Si ni mtu anatupenda ama hatupendi? Alikuwa ameambiwa ati Kirinyaga Central sijui nye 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 nye. Kirinyaga Central nye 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 nye. Kirinyaga Central tuko behind Professor Kithure Kindiki na President William Ruto. Bottom up. Bottom up. Asanteni sana. Watu wengine wanasema ati profesa ati ni mtu wa yes. Wewe kuwa mtu wa yes, bwana profesa. Sababu Moi alikuwa yes wa Kenyatta akakuwa kitu, si ndio? Aya, naye Kibaki akakuwa yes wa Moi akakuwa kitu. Naye Uhuru akakuwa yes wa Kibaki akakuwa kitu, si ndio? Naye William Ruto akakuwa yes man wa Uhuru ni kitu. I prophesy in the name of Jesus, hata wewe utakuwa kitu. Because of we want to have, sisi tunataka maneno ya maendeleo, si ndio? Kwa hivyo hatutaongea maneno mingi, bwana Deputy President. Ningetaka kukuambia first things first that our teachers ama our schools were number 1 in KCSE in the entire Central Kenya. Now we are very proud of them because of that good work. Bwana Deputy President, our GAO team and the security team, I salute you today in front of the Deputy President. They are doing well, vile uliwafundisha wakati ulikuwa CS wa Interior. Bwana Deputy President, because of the constraint of time, I know you'll talk about our roads. Because our roads, kuna zingine contractors walitoka kama ile ya Kagumo kwenda Gatwe, kuna ingine ya Kiandieri na zingine. I will not belabor on that because I've shared that list with you and I know contractors are coming back. But there is one contractor who is very notable on a Deputy President. This contractor who was given to rehabilitate this road from this at Kenha to rehabilitate this road here. Even the DG Kenha aliniambia huyo contractor ni mang'aa. Sababu tulimuita hata atengeneze area hii, sijui alisema nini. Huyo wakitaka kumfukuza nitakusaidia, tutafukuza kidogo na vijana wangu. Ya mwisho, Bwana Deputy President, Kirinyaga is one of the counties that has never had, haijawahi kuwa na KMTC. And we spoke with the county government, our governor, na tukakubaliana akatupatia shamba hapa. Nikaambiwa na KMTC niweke pesa kidogo ya CDF, nikaweka 15 million kwanza, niweke 15 million tena ya CDF. Sababu wewe mfuko yako ni kubwa, Bwana Deputy Rais, na kulilia tafadhali utusaidie hiyo maneno iende mbele. Bwana Deputy President, we have a Huduma Center here and it is working very well under ACC Mukami. The only thing inakosekana ni maneno ya NTSA staff. Hao za NTSA wakikuja, watu wetu wataenda kuchukua license hapo, watu wa bodaboda, watu wa pick up na wengine, si ndio? Today, Bwana Deputy President, we have 40 women groups. Now women groups ndio tumekuja kufanya bottom up, si ndio? Bottom.
Up, bottom, bottom, up. Lakini tuna marafiki wengine. Next one, the next forum we have, tutaita vijana wetu wa boda boda tuwasaidie, tuwafanyie hii. Hapa Kirinyaga Central niko na vikundi 66 na population ni 2500. Sinifikishe hapo watu wetu ili muongeleshe na mgeni. Unajua sijazoea kuitana. We, nataka kualika our deputy president Professor Kithure Kindiki, makofi.